Walimu Bagamoyo wameombwa kuwa wasikivu kwa kuwa wanaendelea kufundishwa uboreshaji juu ya ufundishaji na kujifunza masomo ya Kiingereza, hisabati na elimu jumuishia. Rai hiyo imetolewa na mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Bagamoyo, Mheshimiwa Shauri Selenda, wakati akifungua mafunzo hayo, huku akisisitiza mafunzo hayo watakayopata yawe chachu ya kuleta mabadiliko chanya wakati watakaporudi mashuleni.
Katika halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo. Nimeelekezwa kuwa hapa mtafundishwa, na sio kufundishwa tu, na mtakumbushwa mbinu mbalimbali kwa somo la Kiingereza na hisabati, mafunzo kwa kutumia teknolojia na elimu jumuishi. Niwaombe kuwa wasikivu, nafikiri mmeendelea kufundishwa, kwa hiyo ilikuwa ni asubuhi, na pale ambapo mtaona hamjaelewa muweze kuuliza ili muweze kupata uelewa zaidi. Kama mnavyojua, masomo haya mawili, hisabati na Kiingereza, ni tatizo katika wilaya yetu. Niwaombe tuelewe na tubadilishane matokeo. Malezi ndio kila kitu kwenye maisha. Wanasema ni mwanafunzi mwenye nidhamu na mafanikio vinaenda pamoja. Kwa hiyo tunaamini sana mtatumia taaluma mlionayo kuweza kuwasaidia vijana wetu. Bagamoyo kuna changamoto sana ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo muwe karibu na vijana wetu katika kuwalea, lakini pia mshirikiane na wazazi kuweza kuibua changamoto zile ili kama viongozi tuweze kuzichukulia hatua na kuzifanyia kazi. Wanafunzi ukiwauliza kwenye darasa seriously, ukawa unaongea nao vizuri, wana majibu kwa nini wanafeli mitihani yote wanayo. Kwa nini wanafeli wanayo. Ni watukutu, hawasomi. Akirudi nyumbani anakuambia mwalimu nilisoma kumbe hasomi. Anasema afanye homework kumbe anakopi ya mwenzake. Yote wanayo, anayo majibu kwa nini anafeli, kwa nini. Ndio maana mtoto wako akirudi amepata ngapi? 20, hamna sita. Niambie wewe mwenyewe ndio umefeli hapa sasa, hebu nieleze imekuwaje. Niwaombe kupitia vikao vya MEWAKA muweze kwenda kutoa mafunzo haya kwa walimu wote. MEWAKA iwe ndio chachu katika kuendeleza taaluma shuleni. Tuhakikishe taarifa za vikao zinatunzwa na zinakuwa na mafaili kwa ajili ya rejea za baadaye. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kutamka rasmi kwamba mafunzo haya nimeyafungua rasmi.
Effective ni kwenye tarehe 5 tutakwenda. Kuna shule moja ilikuwa na wanafunzi 400 wamepata A 350. Just imagine, hapo ni ya Kiswahili. Kwa hiyo tutaondoka sio mbali, Dar es Salaam tu. Mkurugenzi, tunakushukuru sana. Tumeyapokea, tusiwe pale pale, kwa sababu tulikuwa pale pale mwaka jana, mwaka huu tena. Yaani hata kusubiri. Lakini otherwise tunakushukuru sana kwa ushirikiano mkurugenzi. Nimewasikia umeomba hizo posho, tutaangalia. Tutakuwa na training tena mwezi wa 3, nafikiri tutaweka kwenye budget. Kwa nafikiri tutakapowaita tutakuwa na posho kidogo na tutakuwa na chakula kama ilivyo kawaida.
Nipende kukushukuru mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kwa kuweza kuja kushiriki nasi kwa kutupa nasaha hizi ambazo tutazitendea kazi vizuri. Kwa bahati nzuri kuna timu 4 mpaka 5 iliyokamilika kwa siku hii ya leo, ikiwa kuna waratibu wa elimu kata, wakuu wa shule, walimu wa Kiingereza, wa hesabu na wa malezi, ikiongozwa na maafisa mbalimbali kutoka ngazi ya juu. Tumepokea maelekezo yako yote na kuahidi kwamba tutayafanyia kazi kikamilifu na hatimaye kuweza kuingia kwenye matamanio yetu ya kundi bora kitaifa. Na tunawashukuru Shule Bora kwa kuona na kuleta uhitaji wa haraka kwenye halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo katika masomo mawili na malezi ambayo ndio msingi mkubwa wa kuweza kufanya vizuri katika shule nzima. Ukiwa na malezi bora utakuwa na watoto bora, usipokuwa na malezi bora hakutakuwa na watoto bora. Lakini kwa mwanzo huu ambao tumeuanza na mwendelezo wake, tuna imani kubwa tutafanya vizuri sana. Kwa hiyo tukuahidi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, tunatamani kama unavyotamani wewe na tutaweza, kwa sababu tumeshaweka nia pamoja kuingia kwenye kundi bora. Asante sana.
Nikiripoti kutoka Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Risasi Mohamed, Bagamoyo TV.